Ndugu zangu, kuna wakati shetani anaweza akakuonyesha picha fulani, akacheza na akili yako kidogo, akawa anazungumza kwenye manafsi yako, anakwambia haya mambo wewe huyawezi, haya mambo yalihitaji iwepo dola ya Kiislamu bwana, mambo makubwa namna hiyo utayaweza wapi wewe? Anacheza na akili hivi kidogo, kukwambia haya huyawezi. Mara nyingine anakuonyesha hisia hivi kwamba angalia dunia ilivyoharibika, mali zote huwezi ukapata mali halali 100 kwa 100, mabenki yametawala dunia, riba kila pahali. Wewe utafanya nini wewe? Utafanya nini? Utafanya kazi gani usalimike wewe? Anakuchezesha namna hiyo. Angalia, huwezi ukatembea hatua 10 usione mwanamke, mchanganyiko wanawake na wanaume, huna namna ya kukwepa. Tizama mambo yalivyo. Utafanya harusi yako vipi? Utafanya sijui kitu gani vipi? Vurugu zimejaa. Hii itaka dunia, dola ya Kiislamu iendeshe vitu namna hiyo. Shetani anaweza akakupambia kwamba hivi vitu huwezi, basi ukatoa na aya hapo tena, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mungu haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Kumbe hiyo hiyo aya ndio inayokufunga. Mungu haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Na unaitoa hiyo kwamba mambo haya tutayaweza wapi? Hapa bwana shetani anachezea watu, na yamekuwa mazungumzo hayo hata Waislamu wanayazungumza, wameigaiga kutoka katika misemo ya Wamagharibi, wakajikuta wamezoea nao mpaka wanayapenda hayo maneno bila ya woga. Lakini hebu turudi nyuma, kama unavyosema kwamba haya mimi nitayaweza wapi? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuulizi usiloliweza, wala hatakuuliza usiloliweza. Lakini kuna mambo unayaweza ndio atakayokuuliza hayo. Hebu tujiulize. Kwa mfano, mtu akitaka kujifundisha Qur'ani vizuri aiweze, hilo nalo haliwezi, ye mwenyewe hawezi mtu, na ndilo utakaloulizwa hilo. Ukitaka kumfundisha mwanao kusoma Qur'ani naye vizuri, huwezi. Jukumu lako ni kumfundisha tu, kama atatekeleza huko baadaye atekeleze hiari yake, lakini wewe kumfundisha kipindi uko naye huwezi. Kujifundisha swala yako ukaiswali vizuri, hilo pia huwezi. Utaulizwa na mtu hilo, linatawaliwa na dola hilo. Ukitaka kufanya haki zako kwa jirani, hizo huwezi. Ukitaka kuwahamasisha watoto wako wa kiume na wa kike, kuwahamasisha ndoa ya mapema, kuoa mapema ni vizuri, kuolewa mapema ni vizuri, hilo pia mtu huwezi. Unataka dola ya Kiislamu ikwambie hilo? Masuala ya msiba wako na harusi yako pia unataka isimame dola. We mwenyewe kufanya kheri iliyokuzunguka karibu au kumhamasisha mwanao kufanya kheri fulani, hilo pia mtu atakuwa hawezi ye mwenyewe. Kutoa sadaka panapohitajika, we huwezi hiyo, au kumzoesha na mtoto wako kufanya hivyo pia huwezi. Haya ndio mambo tutakayoulizwa. Kila mmoja ataulizwa la kwake hilo analoliweza. Kwa nini uanze kuletewa picha na ibilisi? Ah, mambo makubwa kama nini nitafanya, nitayaweza wapi? Hutaulizwa hayo usiyeweza. Lakini kuna mambo yamekuzunguka unayo nyumbani kwako. Kuwa mwaminifu wewe na familia yako huwezi. Mwanamume kuwa mwaminifu kwa familia yake, hilo pia ataulizwa na dola, mpaka iwepo dola. Mwanamke kuwa mzuri kwa familia yake, kuvaa vizuri katika familia akatoka mutahajiba, na mwanamume naye akavaa vizuri na akafundisha watoto wake kuvaa hivyo, pia mtu hawezi hilo. Kuwafundisha watu salamu akasalimiana Kiislamu, hilo pia ataulizwa na mpaka dola. Ya jamaa, hebu tuwe waadilifu, tuwe waadilifu. Kuna vitu tutaulizwa na ndivyo tulivyoviacha kwa sababu ya kuangalia mambo tunayosema hatuyawezi, wala hatutaulizwa kamwe hayo tusiyaweza. Hebu kila mmoja ajipime nafsi yake, yale anayoyaweza ameyafanya kiasi gani. Uislamu tutaulizwa tumeusimamisha kwa sura hiyo. Hiyo sura tunayoiweza hiyo ndio tutakayoulizwa, na inaporomoka kwa kasi kwa sababu ya maneno yale, hii bwana hatuwezi bwana, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tunauporomosha Uislamu kwa namna hiyo. Thibitisha kuwa wewe upo.
Upo wewe umefanya nini katika unaloliweza wewe? Kila mmoja aseme mimi nimefanya nini. Hapo ndipo tutakapoona dini yetu inavyokwenda vizuri. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii kwenye miili yenu ambayo ameiumba yeye mwenyewe, hatizami miili yenu ikoje, wala haangalii sura zenu, uzuri na ubaya, hizo ameziumba mwenyewe, lakini anaangalia mioyo yenu imepokea kiasi gani utekelezaji na matendo yenu mnayafanya vipi. Hivyo vitu ndivyo atakavyoviangalia na ndivyo atakavyovipima hivyo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yaliyo mazuri.